Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zarina Hassan au Zari the Boss Lady ambaye ni mama wa watoto wa Diamond Platnumz. Amefunguka kwa mara ya kwanza juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, akitajwa kuwa chanzo cha kuwagombanisha Diamond Platnumz na Zuchu baada ya kusambaa kwa video yao akitembea pamoja wakiwa wameshikana mikono. Zarina au Zari the Boss Lady ameamua kufunguka kwa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Najua unaifahamu hiyo video ambayo inamuonyesha Zari the Boss Lady akiwa na Diamond Platnumz wakitembea kwa pamoja wakiwa wameshikana mikono, video ambayo Diamond Platnumz aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Interview ambayo ameifanya Zari the Boss Lady amesema hahusiki juu ya chochote kumwachanisha Diamond Platnumz na mpenzi wake. Hata video ambayo aliposti Diamond Platnumz wakitembea kwa pamoja akiwa ameshikana mikono ni kwa ajili tu ya kupromoti nyimbo ya Mapozi ambapo wakati wanashuti Zuchu alikuwepo pembeni akishuhudia, na ni Diamond Platnumz ndo alimuomba Zari the Boss Lady wafanye hivyo. Kumbe kipindi video hiyo Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wanaishuti, mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye ni Zuchu alikuwepo mahali pale na Diamond yeye ndo alimuomba Zari the Boss Lady kwamba naomba tushuti. Ni kama vile alikuwa anafanya promo ya wimbo wa Mapozi ambao amemshirikisha Jay Melody pamoja na Mr Blue, nyimbo ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana. Nadhani iko namba 1 ikiwa na viewers zaidi ya milioni 5. Zari the Boss Lady ameweza kufunguka mambo mengi, lakini hakuishia hivyo tu kueleza kwamba Zuchu alikuwepo kipindi wanashuti video hiyo, lakini aliendelea kwa kusema kwamba Baba T aliniambia video yangu haitembei vizuri, nisaidie nifanye promo, nitaiposti. Nikasema poa. Hapo hapo Zuchu alikuwa amesimama na watoto, Zeni Diamond akaiposti. Sikuchukulia kama Watanzania wanavyoiongelea kuwa Zari anamng'ang'ania Diamond Platnumz. Yule ni baba watoto wangu tu. Tuna mahusiano mazuri. Kuna kipindi hatukuwa sawa, ila tumeachana na hayo na tuko vizuri. Tumekuwa marafiki, tunaweza kupigiana simu, kushauriana, japo siwezi kurudiana naye. Hayo ni maneno ya Zari the Boss Lady. Lakini hakuishia kumzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, alikuja akamzungumzia mume wake Shakibu, jambo ambalo lilikuwa na lenyewe linazungumziwa kwamba Diamond Platnumz ndio chanzo cha Zari the Boss Lady kuachana na Shakibu ili Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz warudiane. Kuhusu kuachana na mume wake, Zari amesema kwamba ni kweli mume wake Shakibu hakupendezwa kuiona ile video mtandaoni ambayo ilimwonyesha Zari the Boss Lady akiwa na Diamond Platnumz ambaye ni baba watoto wake. Shakibu hakuwepo kwenye kushuti, kwa hiyo hakufahamu maelewano ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, lakini yeye alikutana nao tu mitandaoni, na ni kweli ni moja kati ya video ambayo ilimkera sana Shakibu. Zari the Boss Lady anadai ya kwamba yeye ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kumkutanisha Diamond Platnumz na Shakibu, kwa sababu Shakibu alikuwa anashindana watoto wake saa 24, siku 7 za wiki, siku 30 za mwezi, siku 365 za mwaka anashinda nao masaa 24. Kwa hiyo hakuwa na budi kumkutanisha Diamond Platnumz na Zari, kumkutanisha Diamond Platnumz na Shakibu mume wake. Lakini Zari the Boss Lady ameendelea kueleza mambo mengi akidai ya kwamba Diamond Platnumz huwa anamkaribisha kwake, yani pale nyumbani ni kama kwake, Anamkaribisha kwake, anampikia, wanacheza na watoto, wanaenjoy akiwa pamoja na Zuchu. Na yeye na Zuchu hawana uadui wowote, ni maswaiba, wanazungumza, wanapiga stori za hapa na pale. Kiujumla Zari the Boss Lady ameeleza yote, na yeye sio chanzo cha Diamond Platnumz na Zuchu kuachana. Lakini hakuishia tu hivyo, alikuja akazungumzia na ile kauli ya Mama Dangote ambayo alidai ya kwamba Zuchu hamfahamu kama mpenzi wa Diamond Platnumz, ila yeye anachokifahamu Zuchu na Diamond Platnumz ni mtu na bosi wake, kauli ambayo ilienda viral sana na wadau wakadai ya kwamba Mama Dangote amemkana Zuchu hadharani. Moja kati ya interview ambayo Zari the Boss Lady ameifanya, by the way aliifanya kwa njia ya simu, ndio maana nimeamua kukusimulia kile ambacho Zari the Boss Lady alikizungumza. Kwa hiyo kama ulikuwa na mashaka kwamba Diamond Platnumz na Zuchu hawadeti, Zari the Boss Lady anakuambia Diamond Platnumz na Zuchu wanadeti, lakini Zari sio chanzo cha ugomvi wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Zuchu amekuwa akiachana na Diamond Platnumz mara kwa mara. Diamond Platnumz amekuwa akiandika jumbe mbalimbali, mara yupo single, mara wamerudiana. Zuchu amekuwa akiandika nipo single, wamerudiana, wamefanya hivyo mara kadhaa. Kwa hiyo Zari the Boss Lady sio chanzo, tuelewa, sio chanzo cha yeye na sio chanzo cha ugomvi wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Ameweza kuandika maoni hayo, ameweza kuelezea kila kitu. Zari the Boss Lady, mtu poa sana huyu, mtu mwenye roho yake safi kabisa. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.